Kitabu cha Mathayo, Mathayo 14 mstari wake ni wa 30. Lakini alipoona upepo mkali aliingiwa na hofu, naye akaanza kuzama, akapaza sauti na kusema, Bwana niokoe. Petro alikuwa anatembea kwa maji, akawa na shaka, akaanza kuzama. Mara Yesu akaonyesha mkono wake na kumshika, akamwambia, wewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Petro alitembea kwa maji, lakini alipoona shaka akaanza kuzama. Shaka yake ilimfanya azame. Alikuwa na shaka, akaanza kuzama. Ni nini nakuzamisha? Ulevi unakuzamisha, chuki inakuzamisha. Dhambi gani inakuzamisha? Dhambi gani inakuzamisha? Ni dhambi ya Adam. Petro alianza kuzama kwa sababu ya shaka. Wewe ni nini itakuzamisha kwa ziwa la moto? Mpendo wa Mungu ako na ziwa la moto. Ufunuo 21:8. Nini itakuzamisha kwa ziwa la moto? Ufunuo 21:8. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa, lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Petro alizama kwa ajili ya shaka. Nini itakuzamisha kwa ziwa la moto? Ni uzinzi? Ni uchawi? Ni kiburi? Ni ulevi? Ni anasa? Ni usherati? Hiyo ndio itakuzamisha kwa ziwa la moto milele na milele na milele. Yesu anakuambia, Yesu anakuambia utubu. Yesu anakunyoroshea mkono ili usizame kwa ziwa la moto, kama vile Petro alizama kwa bahari. Petro alikuwa na shaka na Yesu. Petro alikuwa na shaka, akaanza kuzama. Shaka yake ilikuwa inamzamisha. Mungu anasema kwa Ufunuo 21:8, Mungu yuko na ziwa la moto na walevi wanaingia huko. Ulevi utakufanya uzame kwa ziwa la moto. Uzinzi, hujaolewa lakini unalala na wanaume, hujaoa unalala na wanawake, hiyo inatosha kukuzamisha. Hiyo inatosha kukuzamisha kwa ziwa la moto milele na milele. We ni mtu wa kubugia pombe, hiyo inatosha kukuzamisha kwa ziwa la moto. We ni mwanamke umeolewa, lakini unalala na bwana za wenyewe. Mwanaume umeoa, unalala na bibi za wenyewe, hiyo inatosha kukuzamisha kwa ziwa la moto. Kazi yako ni kufuata wanaume na wanawake kama mbwa, kama mbwa. Mungu anasema inatosha kukuzamisha kwa ziwa la moto. Petro alizamishwa na shaka. Petero alizama kwa ajili ya shaka. Oh, Mungu yuko na ziwa la moto. Mungu yuko na ziwa la moto. Unaangalia pornografia, utazama kwa hilo ziwa. Wewe mdomo wako umejaa matusi, matukano, ulesbian, ushoga, milele kwa ziwa la moto.
Ananyorosha mkono. Yesu ananyorosha mkono, anakwambia chukua mkono wangu. Yesu alinyorosha mkono wake kwa Petro. Yesu ananyorosha mkono wake kwako. Yesu anakwambia chukua mkono wake kabla hujazama kwa ziwa la moto. Mathayo 4:17. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakunyorosha mkono, anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Mwanaume anayelala na wanawake zaidi ya wawili ni malaya. Maandiko yanamwita malaya. Mwanamke anayelala zaidi ya wanaume wawili ni malaya. Maandiko yanakuita malaya. Tubu. Maandiko yanasema kitanda cha ndoa kiheshimiwe, kiheshimiwe. Walala na wangapi wewe? Hiyo itakuzamisha, itakuzamisha. Nenda ukaolewe, nenda ukaoe, utulie kwa ndoa yako. Msherati wewe, tulia kwa ndoa yako. Yesu anakuambia chukua mkono wake. Hawezi kutulia kwa ndoa kama Yesu hajaumbwa ndani yako. Yesu anakuambia uchukue mkono wake. Kuna hatari ya kufa kama malaya, ya kufa kama mlevi, mwizi, msherati, mfisadi. Kuna hatari ya kufa kama mtu ambaye anaangalia pornografia. Kuna hatari. Mungu anaita abominations, abomination, machukizo. Yesu ananyorosha mkono. Yesu kwa Mathayo 26:28 anakwambia, ananiambia, hii ndio damu yangu ya agano, damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu yake ili upate ondoleo la dhambi, na hiyo ndio Yesu ananyorosha mkono uondoke kuzama katika ziwa la moto. Nini na kuzamisha? Yesu anasema tubu, alafu weka imani kwake. Petro alizama kwa ajili ya shaka. Uzinzi unakuzamisha kwa ziwa la moto milele. Dhambi ya Adamu, dhambi tuliyoipokea kwa Adamu inakuzamisha milele kwa ziwa la moto. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu hataki unafiki. Mungu hataki hypocrisy. Mungu anataka toba. Jitambue, geuka kwa njia mbaya, kiri maovu yako, wachana nayo, amini damu ya Yesu Kristo uishi. Haleluya!